Sasa mgawanyiko wa uongozi wa chama cha wauguzi tawi la Trans Nzoia unaonekana kuchukua mkondo mwingine, ni baada ya baadhi ya viongozi kubuni mrengo pinzani kupinga uongozi ulioko kwa sasa. Kulingana na viongozi hao, chama hicho cha wauguzi kimekosa kutekeleza wajibu wake kwa wanachama na badala yake kutumika kuendesha ajenda za kisiasa Trans Nzoia. Viongozi wa chama hicho sasa wanamtaka katibu mkuu wa chama hicho nchini Seth Panyako kuingilia kati na kuvunja afisi hiyo ili kutoa nafasi ya uteuzi wa uongozi mpya Trans Nzoia kwa lengo la kuimarisha huduma bora za wanachama.
The union, we want to put it in record that the Union of Nurses has not failed. It has done its part in ensuring that there will be continuity of service delivery for the people of Trans Nzoia. However, the government has refused to avert this strike.
We didn't have the need to be here. What we want exactly is our CBA to be signed, our grievances to be heard, and that's all. Then we go back to work.
Lakini cha kusikitisha ni kwamba watu walipatiwa promotion kama leo na jioni towards morning wanaenda strike. Sasa tunashindwa, tunashangaa, kwani promotion tena iliwashusha moyo ama promotion was supposed to encourage them to actually work?